Naam, ni time ya MastoryyaTown.
Kule kwetu Tanga bwana, vumbi limetimka. Wazazi wanalalamika kuna jambo la ajabu limeanza kujitokeza pale Tanga baada ya serikali kushauri kwamba watu waendelee na maisha yao, kama ni biashara twende kazi, kama ni mitoko twende kazi, huku tukiwa na tahadhari.
Masaa 24 tu hayo.
Ehe, kumbe bwana kulikuwa na vikao vya maharusi vinaendelea, kumbe kulikuwa na wanaume washachumbia watu kule. Sasa wakawa wanatoa ahadi kwamba baada tu ya corona kuisha,
Ehe.
mimi naoa.
Walijua haishi leo.
Kwa sasa hivi niachie nikae naye kidogo.
Ehe.
Ehe, umeona bwana eh? Nipate kuweka njia ile vizuri. Umeona bwana eh?
Ndio.
Basi serikali ikasema mambo yaendelee. Ina maana kwamba hata shughuli za harusi, tafrija nini ziendelee.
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 Vipi bwana?
Na vikao viko vishaanza. Wanaume waliposikia hivyo wameanza kuahirisha zile ndoa. Umeona bwana eh? Kila mmoja atokea dirishani, hataki tena wachumba hao. Sasa wazazi wa kule Tanga wameanza kulizungumza ili jambo. Mmoja wao ni Mama Tumu. Tupe mastori mama.
Nilikuwa nataka kuzungumzia sana kuhusiana na hili swala la corona.
Ehe.
Hii corona imekuja lakini imetuathiri kwa sisi wanawake, imetuathiri asilimia nyingi sana hii corona.
Sawa.
Kusema la ukweli, tuna masikitiko sisi kama kina mama, kama wazazi wa watoto wetu wa kike.
Ndio. Ehe.
Kuna watu wengine wamekwenda kutoa maposa, wameambiwa kwamba wasubiri mpaka hii habari ya msongamano mpaka ipungue, kwa sababu sasa hivi kama mnavyojua msongamano hautakiwi.
Ehe. Sawa.
Tukaona kwamba tupumzike, tusubiri hizi habari za mikusanyiko ziishe ndio tuendelee na mambo yetu.
Ndio.
Lakini kilichotukuta watu wengine sisi, hasa sisi wanawake na watoto wa kike, kilichotukuta ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Kuna watu wameahirisha kuoa, ndoa zimekufa kabisa, na kuna watu wengine mtu alikuwa kaja na moto atakaoe, lakini kashajikuta sasa hivi asema mimi siwezi kuoa tena, nitaoa mwakani.
Do.
Kuna mwingine kabadili, kuna wengine wamebadilisha pia wanawake, kaenda kuposa huku kaona kule kumfai, kabadilisha tena wanawake, kaona ni kitu kirefu akitaisha na leo.
Eh?
Kwa mtu kajikuta mpaka kaingia tamaa kaenda kubadilisha mwanamke mwingine.
Do.
Kama mimi ninazungumza ni mama, nazungumza kwa uchungu. Kuna kitu ambacho kimenitokea mimi mwenyewe kama nilivyo.
Mama naona unazungumza kwa jazba, umesema kuna kitu kimekutokea. Kitu gani hichi mama tena?
Na mdogo wangu alikuwa aolewe baada ya corona.
Ndio.
Huyo mdogo wangu tumenunua magauni ya harusi, tumenunua michele tumeweka ndani, tumenunua masanduku kama unavyojua ndoa zetu za Kiislamu, tumefungisha mpaka vijamvi, tumefungisha mabaikoko.
Mama yangu. Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku bwana harusi amekuja kasema yeye hataoa tena, hataki chochote tena, kakenseli kila kitu.
Do. Hey jamaa. Ka cancel.
Mke kamtumbukia nyongo. Mke ni mtoto mdogo sana, ana miaka karibia 18 au 20, hana
Bwana.
Do.
miaka mingi, lakini huwezi kuamini mtoto analia kupita kiasi, hali hafungi, hafuturu, hafanyi chochote, niye na chumbani, niye na kulia na kulala, niye na kulia na kulala.
Bichi. Maskini. Maskini.
Kwa sababu kilichotokea hapa, mistake ilofanyika.
Ndio.
Mimi naomba niwashauri na watoto wa kike wengine na wamama wengine. Anapokuja mchumba ndani ya familia akisema ataka kuoa, kama kwa sisi Waislamu inatakiwa ndoa ifungike ikiwezekana hata wiki ijayo.
Hapo hapo.
Ndio.
Ndio.
Kieleweke hapo hapo.
Sije kucancel.
Asije ku cancel.
Kucancel. Hii ni cancel eh. Sije cancel bado.
Cancel kidogo ya pwani. Cancel imekaa kimjini mjini kidogo ya kizungu sana.
Eh.
Hii cancel ni ya Kiswahili ile kwetu kule. Umeona? Sasa huyu mama, huyu jamaa alikuwa hajajipanga au shida nini mpaka akimbie mke?
Kusubiri subiri utamkuta mwana si wako.
Eh bwana.
Kama sisi tumemkuta mwana si wetu, kwa sababu tumesubiri. Subira siwaambiwa yavuta heri, sisi kwetu subira imevuta shari.
Do.
Mpaka leo hapa tuna masikitiko makubwa sana. Mume kaingia mitini na kasema yeye hana mpango tena wa kuoa.
La.
Kwa hiyo nawashauri kina mama wenzangu na wasichana wengine, mkitokewa na wachumba, kama mtu anataka kuoa, kubali kuolewa, hata ndoa ya kimya kimya kwanza, sherehe baadaye.
La haula. Ndio.
Kwa sababu sisi tulisema kwamba mtoto wetu ndoa kwanza kuolewa mdogo, hebu tusubiri tumfanyie sherehe, tumwezi kumtoa toa tu hivi kiolela olela.
Do.
Mwisho wa siku imekula kwetu na imetukosti. Kwa hiyo nawashauri nyinyi wote Waislamu wa Kristo, akija mtu akisema ataka kuposa mwanao au ndugu yako, kubali ndoa ifanyike kimya kimya.
Msisubiri sherehe.
Corona ikiisha tutaendelea na sherehe, lakini bila hivyo corona imetukosti bwana kupita kiasi. Hilo lazima mlijue, corona imetukosti.
Do.
Wakina mama na wasichana wamekostika sana.
Ndio.
Wanaume wamekimbia watoto wa kike, waliotaka kuoa wamekenseli, walooa Walooa pia hawakutaka tena kuoa.
Ndio.
Mtu kaja kaoa alafu mke kamkimbia, wala hakutaka mambo kwenda kupikia naftari tena, yani kila kitu kimeharibika.
Ala. Da.
Kwa ukweli corona imetukosti mno.
Ndio.
Hiyo hata mimi kiukweli naomba niwe opposite kabisa na yeye. Corona vipi huyo jamaa mshenzi tu. Corona imemfanyia nini yeye?
Au jamaa alitoa ahadi kwamba tusubiri mpaka corona ikiisha.
Yeye alisema anaenda kuoa. Hao wakasema si mtoto wetu mdogo wetu ndo mdogo mdogo, nini tusubiri corona iishe, turudi kawaida, tufanye kitu kubwa nini.
Ili tufanyike tafrija kubwa.
Angekuwa hataki akisema jamani mimi sitaki. Huyu hapa mtaka sasa hivi, si ndio? Lakini ni mshenzi shenzi tu, na maana alikubali mwenyewe kama alifanya tusubiri. Sasa corona unamwekaje hapo corona?
Lakini
Au kwa sababu haongei?
Corona kwa mujibu wa mama.
ahadi kama nilivyomsikia vizuri huyu mama, ahadi ya kwamba tutafanya sherehe kubwa corona ikiisha ilianza kutoka kwa yule mume anayechumbia, na wao wakakubali kwamba unajua nini, huyu mtoto mdogo ndio shughuli yake ya kwanza, tukubali.
Hamna. Ndio maana nikasema sasa, sasa ndio maana nikasema hivi, sio corona, huyo mume mwenyewe ndio mshenzi. Yaani yule mama wala atasema eti sijui sijui gani tusisubiri akitaka kuolewa, mshenzi tu yule mwanaume.
Ni mwanaume. Na hapo si ajabu baada ya kusema nitamuoa,
Na yeye mwenyewe usikute target yake ilikuwa ni hiyo hiyo.
kwamba kwa sababu ushatoa ahadi ya kuoa, labda pengine ushatia kosa,
Afanye hivyo nini? Kwa hiyo anaweza kaenda kamchukua, ukatoka ukaenda naye nini.
unakuwa unaruhusiwa kuonja. Sasa da kashamaliza kaona basi ubwabwa nishapakua shakula.
Ndio hiyo sasa. Nalijua labda corona itaenda. Kila kitu kinasema corona.
Sasa mlalamikaji sio huyu peke yake, yupo mama mwingine pia huko huko Tanga, naye ana malalamishi yake.
Unajua liko kwa upana sana ili jambo ukiliangalia kwa mara kwa jicho lile la kwa upana sana ili jambo lipo.
Ndio mama.
Lakini baadhi ya wanaume wengi ni waongo na wengi ni matapeli.
Sawa.
Na baadhi ya wakina dada wengi wameweka swala la tamaa ya ndoa kwenye uso wao.
Ndoa.
Yaani kwamba akija tu mkaka hivi anataka
Akisema ananioa
Nataka kuoa.
kunioa, basi kwangu mimi itakuwa ni rahisi kumkubalia.
fresh.
Na ndio fimbo ambayo wakaka wengi sasa hivi wanaichukua
Wanaitumia.
Ndio.
kuwachapia wakina dada, kwamba sasa hivi wakina dada wengi wanahitaji ndoa, wanahitaji mwanaume wa kuoa. Kwa hiyo mimi nikienda pale kwa gia hii ya kumuoa, basi itakuwa ni rahisi kumpata. Na akishakupata tu, akishakutumia, basi anakuwa ni rahisi kwake kukuacha, kwa sababu ameshaona udhaifu wako wewe ni wapi. Yaani ili swala ukiliangalia kwa jicho la tatu ni mtihani kiukweli.
Da. Ndio.
Kwa hiyo manake ni nini?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama alivyoshauri ile mama wa kwanza, mtu akija akisema bana nataka kuoa, mwambie tumalizane wiki hii.
Manake hapo hapo.
Toa posa Jumatatu, tumalizane Ijumaa ndoa.
Kama unataka kunioa, toa pesa hapa Jumamosi sherehe.
Jumamosi kama kuna sherehe ifanyike, alafu chukua mkeo.
Sio sijui nini, Chukua mke wako nenda.
Sasa huyu alivyosema wanakuwa waongo, ina maana hata akianza ile kutema madini kwa bibie, anakwambia bwana, mimi ninapokupenda hivi nataka nikuoe, kwa sababu kwa mazingira ya Kitanzania jamaa akitema madini lazima kidogo mwanamke na wewe uonekane kidogo upo kwenye maadili yani. Kwa hiyo huwezi kukubali kwamba okay, kama unanipenda tujaribu, alafu kama tukishindwana tutajua. Yaani kwa mazingira ya Kitanzania kwamba mahusiano yote ya kuanza lazima mwambie mimi nakupenda hivyo. Yaani haiwezi kwamba tuanze kama boyfriend nini, tuangalie yani kidogo kwamba imenoga. Yaani kama tunaendana tabia ili tuoane.
Bantu, ngoja nikwambie.
Tutaendana hivi hivi.
Wale mabwana wa pale Tanga wanapokuja hawaji hivyo kwamba tuanze alafu tuangalie alafu ndio tutajuana.
Kwa sababu Tanga unajua, tunataka kuoa.
Wao wanakuja wanasema moja kwa moja, bana nimekupenda nataka nikuoe.
Sasa kilichosababisha ndo hiyo. Yaani kila mwanaume kumfuata mtu kibongo bongo, yani lazima kuna hali fulani utengeneze. Acha huku kimjini mjini, ile kindani utengeneze. Hata kama mtu umeona anaweza kanifaa kidogo, wewe mwenyewe mwanaume wakati unafikiria.
Ila watakuwa hawana uoga wale.
Ili usionekane muhuni. Yaani lazima
Unatangaza ndoa.
Unaenda utangaze kabisa na ndoa.
utangaze ndoa.
Sasa ndio hicho yule mama anachosema, akishatangaza ndoa hapo hapo bana tupe mahari Jumatatu, oa Ijumaa, Jumamosi kagonge.
Oa. Jumamosi sherehe.
Yaani kama una hara usijaribu kidogo.
Mwaga, mwaga.
Nenda zote pamoja.
Wallahi jahazi sijapata kuona.